Nakukaribisha katika kipindi kingine cha Maisha ni Nyumba, ambapo leo hii tupo katika eneo la Buswelu lililopo jijini Mwanza. Tazama mwenyewe, tuko katika nyumba za bei nafuu zilizojengwa katika eneo hili la Buswelu, ambapo zinaingia takriban familia 30 na nyumba hizi ziko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kukamilika. Ukiangalia hapa katikati, eneo hili ambalo kwa sasa limepandwa mazao ni eneo ambalo kutakuja kuwa na dispensary, kutakuwa na nursery school, kutakuwa na eneo la kuchezea watoto pamoja na maduka yatakayotumika na wakazi wa hapa katika mradi wa Buswelu pamoja na majirani. Hapa Buswelu tutapata taarifa zote kuhusiana na mradi huu. Tutapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na awamu ya pili ya mradi huu wa Buswelu, ambapo ukiangalia nyumba tayari zimeshajengwa na pia ziko katika hatua ya mwisho ya kukamilika. Nyumba hizi za awamu ya pili zinaitwa townhouses. Ni nyumba ambazo familia inakuwa na sehemu mbili za katika gorofa. Inamaanisha chini unakuwa na eneo lako la sitting room, dining, jiko pamoja na public toilet. Ukipanda juu una vyumba vya kulala. Hizi nyumba uuzwaji wake utatangazwa hivi karibuni. Nisikupe maneno mengi sana. Ninao watu wengi sana ambao leo wangependa kuongea na wewe, kuanzia meneja wa mkoa mpaka diwani wa eneo hili la Buswelu. Kaa nami tangu mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Ninaye mwenyeji ambaye ni meneja wa mkoa wa Mwanza katika upande wa shirika la nyumba la Taifa. Meneja, tuko Buswelu.
Naam. Yo.
Kwa mtu ambaye haifahamu vizuri Buswelu, hebu tuelezee ni eneo la namna gani?
Buswelu ni eneo ambalo liko kilomita 11 kutoka Mwanza mjini katikati, na ndilo eneo ambalo yapo makao makuu ya wilaya kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, na ndilo eneo vile vile ambapo ipo ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Mradi wa Buswelu umeanza mwezi Februari mwaka 2015 na una ukubwa wa nyumba za kuishi familia 30. Nyumba 30 hizi ni awamu ya kwanza tu ya mradi ambao kwa ujumla wake mwishoni utakuwa na nyumba takribani 150.
Na hizi 30 za mwanzo nikitaka sasa hivi naweza nikapata?
Nyumba hizi 30 za mwanzo tumeziuza na wateja wamezichangamkia na wameshazinunua zote.
Zote zimeisha.
Zote zimeisha baada ya kutangazwa kwa takriban miezi 6 tu.
Aise. Kuna lipi kubwa zaidi ambalo unadhani wewe mradi huu wa Buswelu umeiongeza katika eneo hili la Buswelu la Mwanza?
Kwanza kama nilivyosema, eneo la Buswelu tayari ni mashuhuri sana. Lakini kuwepo kwa mradi huu wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kumeongezea umashuhuri wake. Lingine lililofanya kuongezeka umashuhuri ni namna hii estate ya nyumba 30 ilivyojengwa kisasa kabisa.
Naam.
Estate ambayo itakuwa na barabara za pavement, estate ambayo itakuwa na umeme, estate ambayo itakuwa na maji.
Naam. Naam.
Kwa hiyo itakuwa ni eneo la kuishi kwa maisha ya bora, na kama tunavyosema siku zote maisha ni nyumba.
Sasa unaposema kwamba hizi ziko zinaingia familia 30 na mpaka mradi ukamilike kutakuwa na angalau familia 150. Je, ukiachana na nyumba hizi pekee zilizopo, kuna vitu gani vingine ambavyo mradi huu unavyo ukiachana na nyumba peke yake?
Ndio maana nisema eneo hili sasa litakuwa mashuhuri zaidi, kwa sababu katika mradi huu pamoja na hizi nyumba 30 vile vile tutajenga zahanati, tutajenga shule ya watoto wadogo, tutajenga eneo la kuchezea watoto, na vile vile tutajenga maduka na club ambayo wananchi wa estate yetu hii, majirani wa eneo hili wataweza kulitumia kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali za kijamii.
Naam. Kwa hiyo kiufupi ni kama umejenga kijiji chenu peke yenu.
Kijiji tunajenga sio chetu peke yetu, ndio maana nimesema kitakuwa kinakaribisha majirani wa sehemu zote za Buswelu kuweza kuja kuenjoy kwenye maduka, kuja kununua vitu kwenye maduka, kuja kuenjoy kwenye viwanja vya michezo, kuja kutibiwa kwenye zahanati itakayojengwa hapa, na watoto wao kuja kusoma katika chekechea itakayokuwa imejengwa hapa.
Naam. Ni jambo zuri sana sana ambalo nadhani mpenzi mtazamaji utakuwa umelielewa, kwa sababu mimi nimelielewa sana. Naishi estate ambayo mwanangu anaenda nasari hapa hapa, nikiumwa na dispensary hapa hapa karibu. Vile vile majirani wanaweza wakaja kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali kwenye maduka na kupumzika pia katika eneo mbalimbali za mapumziko. Meneja, nashukuru sana sana sana, Kama una la nyongeza lolote ambao unapenda kuambia watazamaji, karibu.
Kuna awamu ya pili imeanza na nyumba hizi tutaziuza kwa wananchi wote.
Naam.
Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Mwanza, wananchi wa Tanzania nzima ambao wana nia ya kununua nyumba hapa Busweru, wakae mkao wa kula, wajiandae kwa ajili ya kununua hizo nyumba bora ambazo Shirika la Nyumba la Taifa litazijenga kwa awamu hii ya pili ambayo imeanza hivi karibuni, na kokote kule ambako Tanzania Shirika la Nyumba la Taifa linajenga nyumba bora kabisa.
Shukrani sana meneja. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, kama nilivyokueleza hapo mwanzo, leo tuko eneo la Busweru katika jiji la Mwanza. Pembeni yangu kulia ninaye ndugu Hamis Magawila ambaye yeye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kigala, eneo ambapo nyumba zetu zinapatikana. Na kushoto kwangu ninaye Mheshimiwa Sara Ng'wane ambaye ni diwani wa Busweru. Karibuni sana katika kipindi cha Maisha ni Nyumba.
Asante.
Mwenyekiti, naomba nianze na wewe.
Karibu.
Katika mtaa wako huu nikiangalia naona nyumba zinaamka kama uyoga.
Ndio.
Je, unadhani mradi huu wa Shirika la Nyumba la Taifa umesaidia vipi katika kukuza mtaa wako?
Mradi huu umesaidia kwa maana kuwepo kwa kuonekana kwa majengo kama haya maeneo haya kumewahamasisha watu wengi sana ambao walikuwa na maeneo huku ili waweze kujenga, kwa maana ya kwamba sasa wametokana na pori na mji unabadilika kuwa mji badala ya kuwa kijiji.
Kabisa.
Ndio.
Mheshimiwa, kuna swali moja ambalo kwa kweli nilikuwa natamani sana Watanzania wafahamu. Eneo hili la Busweru, ardhi bei yake ni kiasi gani kwa sasa?
Ukihitaji kupata kiwanja kwa kipindi hiki, kama huna milioni 15 hujapata kiwanja.
Naam. Milioni 15 kiwanja peke yake.
Milioni 15 kiwanja peke yake.
Na kabla ya huu mradi ilikuwa bei gani?
Kabla ya hapa ulikuwa unaweza ukapata kwa milioni 3 mpaka 5.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja bei imepanda karibia mara 5.
Imepanda kwa sababu Busweru imekuwa kwa kasi sana.
Naam.
Imekuwa kwa kasi kwa sababu makao makuu ya wilaya yako Busweru, ofisi za halmashauri ya wilaya ziko Busweru.
Naam.
Kwa hiyo wananchi wamekimbilia sana kuja kuwekeza katika kata hii ya Busweru.
Na wewe ukiangalia nyumba hizi ambazo zimejengwa na Shirika la Nyumba ya Taifa, ambapo naambiwa katika mradi huu kutakuwa na zahanati, kutakuwa na shule ya nasari ya watoto, kutakuwa na maeneo mazuri zaidi ya kupumzika. Unadhani mradi huu unaleta changamoto gani katika eneo lako la Busweru?
Changamoto ambazo zitakuwepo ni nyingi. Kwanza kabisa, nyumba hizi zimefanya mji wa Busweru ubadilike.
Naam.
Walio jirani na majengo haya wataanza kujitathmini upya ili kuboresha nyumba zao, maana hizi nyumba zimekuwa kivutio kikubwa.
Ndio.
Mkija kutoa hii fensi, kila mtu atatamani kujenga nyumba kama hizi.
Naam.
Na maeneo mengi ya Busweru nyumba zimekaa vizuri, zimepangika, na nyinyi mmejenga nyumba kwa mpangilio mzuri. Kwa hiyo na facility zote zilizopo hapa zitawavutia wakaaji wa eneo hili. Watu huwa wanaangalia kitu kikubwa, pawe na zahanati, pawe na shule kwa ajili ya watoto wao.
Naam.
Sasa hizi fursa zote zipo kwenye eneo hili. Kwa hiyo mwananchi hatapata shida.
Kwa wewe kama diwani, najua kwamba mna fursa nyingi sana za uwekezaji. Shirika la Nyumba la Taifa limeanza hapa. Unashauri nini baada ya hapo? Tuendelee na kitu gani zaidi?
Mimi ningependa msiishie hapa. Natamani muendelee, maeneo yako mengi na bado mpanuke zaidi. Msiishie kujenga nyumba, mtujengee hata masoko, mtujengee viwanja vya mipira, mtujengee hata mahospitali, kwa sababu uwezo huo mnao. Sisi tunaweza kuingia mkataba na shirika la nyumba.
Naam.
Kama halmashauri tukaingia mkataba tukawa tunalipana.
Mheshimiwa Diwani, tukiangalia katika eneo hili nyumba za Busweru zimekamilika za Shirika la Nyumba la Taifa awamu ya kwanza na zimeuzika. Wewe ni wito wako ni nini kwa wakazi wa Mwanza, hasa wale wazao wa Busweru, kuhusiana na kujitokeza kwa ajili ya kupata fursa kama hizi zinazotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa?
Mimi wito wangu ni kwamba wananchi wasiogope kuja kununua hizi nyumba, kwa sababu nyumba zina gharama nafuu. Ukilinganisha mtu kwamba uanze kujenga wewe mwenyewe kwa fedha ya kusuasua, ni afadhali utafute fedha hata kwa njia ya mkopo uje uchukue nyumba hizi za National Housing. Mpaka sasa hizi nyumba za awamu ya kwanza zimekwisha. Mimi nilikuwa nahitaji nipate nyumba ya kuzeekea, lakini naambiwa nyumba zimekwisha. Kwa hiyo nawaalika wananchi wote katika kata ya Busweru, katika nchi yetu ya Tanzania, maeneo mbalimbali, vijijini kule Sangabuye wapi, waje wanunue nyumba hizi. Nyumba ni bora, nimezikagua na nimezipenda. Kwa hiyo nawaalika, nyumba bado zinaendelea kujengwa na zitaendelea kujengwa. Karibuni mnunue nyumba za National Housing.
Naamini utakuwa mteja wetu wa kwanza katika awamu ya pili ambayo imeshaanza.
Hakika.
Karibu sana.
Asante sana.
Mwenyekiti, wewe ndo mwenyeji wetu katika mtaa huu.
Ndio. Sawa kabisa.
Na wewe umeona tangu hizi nyumba zinaanza kujengwa, kwanza tunaanza kuchimba msingi.
Ndio.
Naomba utuambie, wewe unaona kama eneo hili katika mtaa wako umenufaika vipi na ujenzi huu?
Ya kwanza naweza kusema kwamba wananchi wangu hasa vijana wale mafundi wengi walipata ajira, wakapata kipato cha kuweza kuendesha familia zao kupitia mradi huu.
Naam.
Ukiacha vijana pia kuna kina mama ntilie ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiuzia chakula wale wajenzi na mafundi, nao pia wamepata kipato chao cha kuendesha familia. Lakini pia kuna watu wa madaraja mbalimbali kama walinzi walipata ajira hapa, na kwa kufanya hivyo pia nao walipata kipato cha kuweza kuendesha familia yao.
Naam.
Kwa hiyo kwa kweli niweza kusema tu kwamba mradi huu una faida kubwa katika mtaa wangu, kwa hasa hasa kwa masuala mazima ya ajira. Mimi niombe tu nishauri kwamba kwa sababu bado National Housing mnaonyesha nia ya kuwasaidia watu wa vipato mbalimbali, basi wilaya yetu inakuwa na sasa ni manispaa, tunatarajia wakati wote itakuwa jiji.
Naam.
Basi pale mnapopanga plani sasa za kujenga nyumba za namna hii, hasa hizi za phase 2 awamu ya pili za ghorofa, basi hebu mjaribu kuangalia kupata ile stable background chini ili tuweze kupata suspended floor za kutosha, badala kuishia ghorofa mbili tatu.
Naam.
Basi sasa ifike wakati tuna ghorofa hata 8, hata kama mtaishia 2, lakini in future tunajua kwamba mnaweza mka expand zaidi.
Basi naomba niweze kuwaacha wenyeji wetu na kwenda kuongea na mmojawapo wa wanunuzi wa nyumba hizi za Busweru. Yeye atatueleza kwa nini alichagua kuja Busweru. Anaona mazingira ya hapa yakoje, utaratibu wake wa kununua ulikuwaje. Nifuate.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Prosper, karibu katika kipindi cha Maisha Nyumba.
Naam. Asante.
Sisi ni shirika la nyumba la Taifa na wewe umekuwa mteja wetu, mmoja wapo wateja wazuri sana. Swali nataka kufahamu ni kwamba nini sababu iliyokupelekea mpaka mkaamua kununua nyumba hapa?
Cha kwanza ni mazingira. Haya mazingira ya Busweru sio korofi, hakuna purukushani, hakuna kelele. Kitu cha pili ni ubora unaojengwa na hawa watu wa National Housing, kwamba ni nyumba ambazo zinakuwa ziko katika kiwango cha juu kabisa na zina ubora na mandhari pia ni nzuri. Na sababu ya tatu, hizi nyumba za National Housing hazina longorongo. Hakuna, hauwezi kusikia. Kwanza ni nyumba ambazo viwanja vyake vimepimwa na hauwezi kusikia labda Kuna mgogoro wa kiwanja wala nini. Kwa hiyo hizo ndio sababu za msingi ambazo zimenivutia mimi kuweza kufika hapa na kufanya manunuzi.
Okay. Kwa nini ukaamua tu kwenda kununua kiwanja kama watu wengine ukaamua kujenga?
Cha kwanza kabisa, ukiangalia kwa maisha yetu ya Kitanzania, bei ya kiwanja unaweza kukuta kiwanja kizuri maeneo mazuri ni kuanzia milioni 15 na kuendelea. Hapo bado hujaweka base, hujanyanyua, hujadili na umeme, hujadili na maji, unakuja kujikuta mpaka unaimaliza, unaweza kujikuta kwamba umetumia gharama nyingi sana tofauti na hizi nyumba za National Housing. Kwa hiyo huku kwenye upande wa National Housing unakuta kila kitu kiko sawa sawa, na maji unayakuta, yani unahamia wewe mwenyewe na fanicha zako tu.
Na ushauri wako sawa kwa watu wengine ambao wanaogopa wakisikia nyumba zimejengwa pale ziko zinauzwa, wanasubiri kwanza mpaka wasikie kwamba fulani kanunua, fulani kanunua, mpaka wanakuja kushtuka zimeisha. Ushauri wako kwao ni nini?
Mimi nadhani sasa hivi ni swala la kuhamasika. Wahamasike, wafike huku waone nini ambacho kipo na nini ambacho sio waangalie tu kwenye TV, waone kwa macho, yani waone. Waje waangalie mazingira ya huku, waangalie ubora wa nyumba. Nadhani kuanzia hapo wanaweza wakashawishika.
Wewe ulipata wapi taarifa kwanza hizi nyumba zinauzwa?
Kwenye magazeti, kwenye TV, yeah.
Okay. Wewe kama kijana umeamua kuchukua nyumba, unashauri nini vijana wenzetu ambao asilimia kubwa tunakimbilia kwenye magari kwanza kabla ya kufikiria nyumba?
Mimi nadhani nyumba ni mojawapo ya asset ambayo ipo na ina uhakika wa kuendelea kuwepo, tofauti na gari na nini. Gari unaweza ukatoka hapa na pale, kreki za barabarani na nini, lakini nyumba kama mtu umeitunza vizuri, hakuna shoti na nini, nadhani inaweza kukaa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo vijana wangeshawishika zaidi kuwekeza kwenye nyumba kuliko kwenye nyumba kwanza, afu ndio.
Ingia kwenye magari.
Naam.
Ndugu mtazamaji, umemsikia Prosper. Yeye alipata taarifa akaamua kwenda kuangalia mradi wenyewe, kupata taarifa kamili kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, na sasa amefanya maamuzi ya kununua na ni mmojawapo wamiliki wa nyumba hizi za Buswelu ambazo kwa sasa zinaingia takriban familia 30. Na awamu ya pili imeshaanza na karibuni itatangazwa kwa ajili ya kuuzwa. Basi naomba nikupeleke pia ukamsikie jirani wa eneo hili la Buswelu, jirani wetu wa Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye yeye amekuwa katika eneo hili kwa muda mrefu sana. Yeye atatuambia huu mradi umesaidia vipi eneo lake. Yeye kama jirani amenufaika vipi na uwepo wa mradi wa Buswelu wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Niko na mzee James Emori. Yeye ni jirani wa Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo hili la Buswelu. Mr. Emori, swali langu moja tu. Wewe kama jirani katika eneo hili la Buswelu, katika mradi huu wa Shirika la Nyumba la Taifa, unaona umefaidika vipi? Umefaidika vipi na uwepo wa mradi huu wa Shirika la Nyumba la Taifa?
Tangia ujenzi umeanza, kuanzia mafundi na vibarua wote wamekuwa wakitoka sehemu hizi za eneo la Buswelu.
Naam. Buswelu. Naam.
Halikadhalika kumekuwepo na kina mama ntilie ambao walikuwa wanaweza kulisha chakula hapa takribani si chini ya watu 100 waliokuwa wanahusika katika ujenzi wa eneo hili.
Wow.
Vile vile kulikuwa na watu mbalimbali wa kuweza kuuza juice, maji, soda. Wote hao wameweza kunufaika kutokana na mradi huu, angalau kupata chochote ambacho kimeweza kuwawezesha katika maisha yao.
Naam.
Mimi nimeweza kufaidika kwa sababu tangia mradi huu umeanza mwezi Disemba mwaka 2000 na 14, baada ya kuwa wamefika wataalamu wa ujenzi wa mradi huu kutoka Kiure Engineering, walinichukua kama storekeeper wao.
Naam.
Hadi saa hizi naendelea kuwa nao kama storekeeper wao ambao nimeweza kufanya nao kazi vizuri, na hadi sasa tunaendelea nao katika shughuli zao za stores ambazo zimeweza kuwa zinaingiza gharama za vitu vingi sana, lakini tumeweza kuendelea nao vizuri hadi sasa tunaendelea nao.
Naam. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, umetoka kumsikia meneja wa mkoa wa Mwanza ambaye ametuelezea kuhusiana na mradi huu tangu umeanza, una vitu gani mpaka ulipofika sasa hivi. Vile vile tulipata nafasi ya kumsikia Mheshimiwa diwani wa eneo hili la Buswelu pamoja na mwenyekiti wa mtaa. Kama haitoshi, ulipata nafasi nzuri ya kumsikia mmojawapo wanunuzi wa nyumba hizi za Buswelu. Vile vile tukapata nafasi ya kumsikia Mr. Emori ambaye yeye ni mwenyeji wetu katika eneo hili kwa sababu yeye anapatikana mita 100 tu kutoka katika mpaka wa nyumba hizi za Buswelu za Shirika la Nyumba la Taifa. Sasa basi, naomba nikupe nafasi ya kujua namna gani unaweza kupata nyumba hizi, utaratibu mzima wa namna ya kununua nyumba hizi. Na yote hayo tutayapata kutoka kwa muuzaji mkuu wa nyumba hizi kutoka mkoa wa Mwanza, Mr. Fadhili.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Naomba nimkaribishe kwako Fadhili. Fadhili yeye ndio muuzaji wa nyumba katika Shirika la Nyumba mkoa wa Mwanza. Yeye naomba atuambie taratibu za namna ya kununua, bei kwa hizi zilizouzwa na zile zinazokuja, ili wewe Mtanzania uweze kujiandaa. Fadhili, hebu tupe taarifa.
Utaratibu wa ununuzi wa nyumba zetu ni mwepesi sana, upo wa aina tatu. Aina ya kwanza, unanunua kwa kulipa keshi. Aina ya pili, unanunua kwa mfumo unaitwa mfumo endelevu, unakuwa unalipa kidogo kidogo, na hii inatumika sana wakati wa kuanza kujenga. Unapoona misingi inaanza, tunakukaribisha unalipa kidogo kidogo. Ila cha msingi ni kwamba tunavyomaliza mradi wetu na wewe unakuwa umemaliza malipo yako. Aina ya tatu, unanunua nyumba kwa kulipa 10% ya bei ya nyumba. Baada ya hapo tunakuunganisha na benki wa shirika ambao unachukua mkopo kwa ajili ya kuweza kununua nyumba hii. Na mkopo hii ni rahisi sana, hauhitaji dhamana nyingine yoyote. Nyumba hiyo unayoinunua ndo dhamana ya huo mkopo. Kwa nyumba hizi ambazo tayari tumeshaziuza, bei yake ilikuwa ni milioni 62 bila ongezeko la thamani. Kwa nyumba ambazo bado zinaendelea kujengwa za awamu ya pili, bei yake tutawatangazia muda si mrefu kupitia vyombo vya habari. Pia taratibu zingine ambazo ni za msingi katika ununuzi wa nyumba zetu, kwanza tunamshauri mteja afike achague nyumba. Akisharidhika na nyumba aliyoichagua, anapatiwa bei, lakini pia anachukua fomu kwenye ofisi yoyote ile ya shirika la nyumba iliyopo Tanzania nzima, mahala popote, hata hapa ambapo mradi wetu upo, fomu hizo zinapatikana. Akiona hiyo ni kazi, anaweza kaingia kwenye tofauti yetu ya shirika ambayo ni www.nhc.tz.com. Baada ya hapo anajaza ile fomu. Kuna maswali ambayo atayajaza ndani ya fomu. Baada ya hapo ataambatanisha viambatanishi vifuatavyo. Ataambatanisha nakala ya malipo ya benki ambapo amelipia bei ya nyumba kama ni 10%, lakini pia ataambatanisha nakala ya malipo ya shilingi 10,000 kama maombi ya kushughulikia maombi yake ya ununuzi wa nyumba. Lakini tatu, pia tutahitaji atupe nakala ya tini kwa sababu nyumba hizi tunaziuza kuna malipo ya kodi ya serikali, ni vizuri atuambatanishie Nakala ya malipo ya tini ambayo inapatikana bure kwenye Mamlaka ya Mapato ya Tanzania. Kwa kila Mtanzania anaweza kaipata bure. Huo ndio utaratibu wa ununuzi wa nyumba zetu. Baada ya kupata hizo fomu, sisi tutazishughulikia, then tutampa barua ya awali ambayo itamjulisha bei na namna ya kulipa hizo gharama zilizosalia za ununuzi wa nyumba.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, umetoka kusikia mengi kuhusiana na mradi huu wa Buswelu ulioko jijini Mwanza. Umepata taarifa zote kuhusiana na nyumba hizi, hasa ambazo zimeshakwisha kuuzika na hizi mpya ambazo ni awamu ya pili zinazokuja hivi karibuni. Umepata utaratibu wa namna ya kununua. Umeziona awamu ya pili ambazo zimeshajengwa na sasa hivi ziko katika hatua ya mwisho ya kumalizika. Unasubiri nini? Kama wewe ni mmojawapo ambao wangependa kuwa wamiliki wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa jijini Mwanza, basi fika katika ofisi zetu hapa jijini Mwanza au katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa makao makuu na mikoa mingine yote kupata taarifa sahihi, kupata utaratibu wa namna ya kununua, kupata fomu na kuweza kujiandaa kwa namna ya kumiliki awamu ya pili. Basi tukutane tena katika kipindi kijacho.